Sasa najua unaweza kumbuka dem fulani aligenya last year. Alikuwa anaitwa Lucy Wambui. Aligenya akiwa place ya Body by Design. Tunakumbuka hiyo story. Sasa wale madaktari na wenye hiyo premise walishikwa, ikasemekana that ile makosa wataekewa itakuwa ni manslaughter. Unanipata? Lakini sasa hata story yangu haiko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati kumbe lawyer, wakili mwenye anawa represent, aya, ebu guess in the count of 1 2, Danstan Omari. Town mazee uanga ni mbaya. Sasa Omari amekuwa ana argue kitu yenye nataka saa nyinyi mniambie kama ina make sense. Anasema kama tutashika madaktari sababu ya kufanya surgery ikaenda vibaya, basi inafaa pia tushike ma lawyers wenye wameenda wakarepresent mtu na kesi yake ikaanguka. Unanipata? Inafaa pia bado tushike mamode wenye wamefunza mwanafunzi akakosa kupita mtihani and with that akakosa kwenda campus. Una get vile ana reason? Because anasema aje that kushika madaktari sababu ya surgery kwenda vibaya, hiyo ni an attack on professional. Anasema that a medical doctor, a surgeon, hao wote hawafai kukuja kuchajiwa ati kwa sababu mtu amegenya in their line of duty. Why? Because kwa any procedure ama hata before any procedure ya surgery i happen, mtu anakujanga na witness wake na yeye mwenyewe pia ana sign makaratasi anasema that mimi niko fiti whatever it happen. Na the deceased in this case mwenye saa ni Lucy Wambui, lazima yeye pia alisign hapo hivyo. Omari akiendelea anasema that kuna 5000 hospitals, over 5000 hospitals zenye ni public na private, na watu wanagenya kila siku hapo kwa operation table, kwa operation table iza, na hakuna daktari hata mmoja mwenye anakuanga charged. Unaget? So mpaka madaktari watashangaa hii ni mambo gani bana, si tuko mboka, alafu kidogo mazee mtu anaweza genya tukiwa mboka yetu, alafu sisi tunaanza kushikwa juu ya manslaughter. We hebu nikuulize mazee, we una feel aje kuhusu hiyo mradi eh? Ina make sense kwanza hapo penye ana compare na mamode, si ndio? Kama mtu alisign kwa makaratasi eh? Si unajua mazee surgery si inakuanga story ya life and death, ama inakuanga ni aje, si ndio? We madaktari wenye mko kwa medical field, hebu mnisaidie niache kufikiria kama pedestrian.